Ikhwata lislami wal iman, attamratu allati satusbihu mithla aljabali yauma alqiyama. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia kokwa la tende, kokwa la tende litakalokuwa kama jabali siku ya Kiyama. Hii ndio anwani ya khutba yetu ya leo, na automatically tutaishi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 1410 na ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1014, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha ya kuwa kokwa la tende namna litakavyolelewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa mikono yake miwili, kiasi ambacho lilikuwa lina ukubwa la kokwa la tende, lakini akhera muhusika atalikuta kama jabali. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man tasaddaqa bi'adli tamratin, wa fi riwaya man tasaddaqa bi'idli tamratin min kasbin tayyib. Allahu akbar! Msikilize mtume wako, kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema. Mtume wetu anasema, man tasaddaqa bi'adli tamra, atakayetoa sadaka mbele ya Allah yenye ukubwa sawa na kokwa la tende, min kasbin tayyib, tena ametoa kutokana na chumo lake lililo zuri, chumo lake halali. Wala yakbalu Allahu illa tayyib, kwani Allah siku zote hapokei isipokuwa kile kilichokuwa kizuri. Fa inna Allaha yataqabbaluha biyaminihi, hakika ya Allah sadaka iliyotolewa na mja wake, sadaka ndogo, sadaka kiduchu kidogo alichonacho, alichokitoa chenye ukubwa sawa na kokwa la tende, pamoja na udogo wa alichokitoa mbele ya Allah, lakini alitoa kwa dhati na kwa chumo lake la halali, ametoa kwa uchungu kwa ajili ya kutaka kusukuma gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele. Basi hicho kidogo alichokitoa chenye ukubwa sawa na kokwa la tende, Bwana Mtume anasema Allah ataipokea sadaka yake ile yenye ukubwa sawa na kokwa la tende, Allah ataipokea kwa mkono wake wa kulia. Kisha akasema Bwana Mtume, thumma yurabbiha lisahibiha, akishalipokea hali ya kuwa ni kiwango kidogo sana, kiduchu sana, chenye ukubwa sawa na kokwa la tende, Allah akishampokelea, kisha atamlelea, atailea ile sadaka yake ndogo aliyoitoa yenye ukubwa sawa na kokwa la tende, yenye thamani sawa na kokwa la tende, Allah atamlelea sadaka yake ile. Kama yurabbi ahadukum faluwahu, kama ambavyo mmoja wenu anavyomlea mtoto wa farasi wake. Fuluwahu, na katika riwaya nyingine falwahu au fulwahu. Zote riwaya hizi zimethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad. Sasa Bwana Mtume anasema, wewe mwenye kipato finyu, kipato kidogo, usidharau kutoa sadaka zako katika Uislamu. Sadaka ndogo utakayoitoa sawa na yenye ukubwa, sawa na kokwa la tende, Allah ataipokea yeye mwenyewe kutoka kwako, kisha atakulelea kama ambavyo wafugaji wanavyolea watoto wa farasi au ngamia au ndama. Kawaida mnyama anapozaa akanyonyesha, akistop kunyonyesha, mtoto yule akiwa mdogo anapata tabu. Wafugaji wote duniani wanapenda sana kujali watoto wa wale wanyama, awe ndama, awe mtoto wa farasi, awe mtoto wa ngamia, basi yule mtoto watamuhendo kweli kweli, watamlea kweli kweli, kusimamia malazi, kusimamia kula kwake na usafi wake na kila kitu. Bwana Mtume anasema Allah atailea sadaka ya mtu, sadaka iliyo ndogo aliyoitoa sawa na kokwa la tende, kama mmoja wenu anavyomlea ndama wa ng'ombe wake au mtoto wa farasi wake. Hatta takuna mithla aljabal, mpaka sadaka ile aliyoipokea sawa na ukubwa wa kokwa la tende, Allah akishaipokea akakulelea, akhera ukija unategemea shilingi 100 ulioitoa msikitini ndiyo utakayolipwa, au 50 au 500 au 1000 au hata 10,000. Akhera Allah atakwambia jabali hili lote ya mema ni ya kwako. Mja atauliza, ya Rab, mimi mwenyewe nilikuwa tia maji tia maji, pangu pakavu tia mchuzi, sadaka zangu zilikuwa hazizidi 100, 200, ikizidi sana jelo buku. Mimi sijatoa pesa nyingi kiasi hichi cha jabali hili. Allah anamwambia kwa sababu ulitoa kwa dhati na kwa yaqini na kwa ikhlas na kwa uchungu, unataka mambo ya Kiislamu yasonge mbele, nimeipokea kwa mkono wangu wa kulia nikakulelea kokwa lako la tende ndo hili leo sawa na jabali ya Kilimanjaro. Waislamu, hivi ndivyo Uislamu unavyotuhimiza sisi Waislamu tuwe na tabia ya kutokuwa mabakhili, bali tuwe na tabia ya kutoa kile alichoturuzuku Allah kwa maendeleo ya Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya nambari 276 anatuambia yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Aya imekuja kuunga hadithi hii ya kwamba Allah moja ya polisi zake, moja ya mipango yake ni kulea sadaka za waja wake. Yamhaqu Allahu riba, Allah ataiteketeza riba na kuiondolea baraka mali iliyochanganyika na riba. Wa yurbi sadaqat, na Allah analea sadaka za watu. Allah ameahidi kulea mali ambayo ndani yake hutolewa sadaka, na akaahidi kuiporomosha mali ambayo ndani yake pana riba. Kama hili halitoshi Muislam, nenda katika Sahihu Muslim hadithi nambari 5088, hadithi nambari 2588. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakutoa hofu wewe Anakutoa wasiwasi wewe, anakuondolea wasiwasi wa kishaitani wewe Muislam ambaye siku zote ukiambiwa toa mali yako kwa ajili ya Uislamu unafikiria utafilisika, unafikiria watoto wangu nitawaacheje? Kwani wewe ulipokuja duniani ulikweje ukafika hapo ulipofika? Nani aliyekufikisha kama sio yule aliyeumba mbingu pasina nguzo? Sasa wale wenye wasiwasi ya kuwa bwana wewe ukitoa sana utafilisika, sikiliza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anajicommit, Bwana Mtume anakupeni ahadi, Bwana Mtume anakupeni bishara njema, anakuambieni ma naqasat sadaqatun min mal, hata siku moja sadaka haitopunguza mali ya mtu, bali sadaka itaongeza katika mali yako. Muislamu wa sasa akaambiwa toa tu chochote kwa ajili ya maendeleo ya msikiti au madrasa au walimu wa Qur'ani au kuna jambo la Kiislamu, anazichungulia zile pesa, utadhani kazaliwa nazo au ataondoka nazo akhera. Akili yake yote ukitoa utafilisika. Lakini shaitani yule yule anayekuacha ukaspendi sana mamilioni ya pesa weekend, unatoka na familia yako weekend, unakwenda kwenye mahoteli makubwa, chakula buffet kichwa kimoja 100,000, hauoni tabu. Unasema watoto bwana wana haki bwana, watoto lazima wafurahishwe. Ni kweli na mimi nakuunga mkono, lakini mbona suala la Uislamu likija wewe ni AKA mzee wa jelo au buku? Mbona ya pesa kubwa hutoi, unazichungulia? Unaagiza gari ya milioni 200, maisha yako msikiti wa milioni 50 hujawahi kujenga. Shaitani amekukalia utosini ndugu yangu. Kule kwenye dunia nakwambia wewe una heshima, sasa hivi uko vizuri, hupaswi kutembelea gari hili, toa 200 si kitu kwa ajili yako. Kwa ajili ya dini nakwambia baba utafilisika baba. Ndugu zako wenyewe ndio wale unawajua. Ukifa watoto wako hakuna atakayewalea, waachie akiba baba. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaitani huyo anawaahidi na kuwatisha, mkitoa katika dini mtapata ufukara. Waislamu, sikiliza Allah alivyoahidi kwa yule mwenye desturi ya kutoa sadaka zake kwa ajili ya Uislamu na Waislamu. Allah anaahidi malipo ni hapa duniani na hata siku moja hatofilisika kwa sababu ya kuusaidia Uislamu. Nimekupeni hadithi, sasa nakupeni aya katika Al-Baqara aya nambari 261. Allah anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil, mfano wa wale ambao wanaotoa mali zao katika fi sabilillah, katika njia ya Allah, katika dini ya Allah, kamathali habbatin, ni kama vile punje moja, anbatat sab'a sanabil, anbatat sab'a sanabil, punje ambalo iliyochipuza mashuke saba, fi kulli sunbulatin mi'atu habba, katika kila shuke moja zimo punje 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah humlipa maradufu amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na hakika ya Allah ni mwenye wasaa, utajiri usiokuwa na kikomo na ni mjuzi kweli kweli. Aya hii inawaahidi wale wanao wenye desturi ya kutoa mali zao katika Uislamu. Allah anawaambia sawa na punje moja atakulipeni, sawa na punje moja iliyochipuza mashuke saba, kisha kila shuke moja au kila punje moja zimo ndani yake, kila shuke moja ndani yake pana punje 100. Subhanallah, haya ndio malipo ya mtoaji katika Uislamu. Waislamu, njoo tena katika hadithi nyingine aliyoipokea Imamu Muslim Kwa nambari 223 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sadaka ni miongoni mwa watetezi wa watu wao siku ya Kiyama. Naam, funga ni mtetezi wako siku ya Kiyama, ni loya wako. Qur'an itakuwa loya kwa watu wake. Uisome Qur'an, wasomeshe watoto wako Qur'an, isikilize Qur'an. Ukiitwa kwenye mashindano ya Qur'an itikia. Ukiwa mtu wa Qur'an, maana yake Qur'ani pia itakutetea siku ya Kiyama. Miongoni mwa vitu vitakavyokuwa loya wako, mwanasheria wako, wakili wako, mtetezi wako mbele ya Allah, sadaka zako kwa taarifa yako. Sikiliza Mtume anasemaje katika hadithi iliyo ndefu, anasema as-sadaqatu burhan, as-sadaqatu burhan, sadaka itakuwa ni hoja kwa mtu wake siku ya Kiyama. Itasimama katika mahakama ya Allah kutoa hoja nzito, ushuhuda mzito dhidi yako. Ya Rabbi, huyu kidogo ulichompa hakuwa bakhili katika dini yako. Utetezi ulioje huu, tena utetezi ulio mzuri kabisa. Kama hili halikutoshi, njoo sasa uone sadaka namna inavyozima hasira ya Mola. Mimi na wewe tuna desturi kila siku ya kumkera Mola kwa kusema uongo, kwa kufanya ghushi, kwa kuchakachua, kwa kusengenya, kwa kudhulumu, kwa kupaka watu matope, kuwavunjia heshima zao, kuwazulia uongo. Kila dakika, sekunde, mimi na wewe tunachuma madhambi. Miongoni mwa ibada ambazo ni haraka, ni ibada nyepesi, miongoni mwa ibada ambazo ni nyepesi kuzima hasira ya Allah ni sadaka zako. Al-Imamu Suyuti anapokea hadithi hii katika kitabu chake Al-Jami'u As-Saghir ukurasa 4985, na katika Sahihu Al-Jami' imekuja kwa nambari 3766. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wasadaqatu sirri, wasadaqatu sirri, na sadaka ya siri, sadaka inayotolewa kwa siri, tutfiu ghadhaba rabbi, bila ya shaka siku zote huzima hasira za Allah, huzima ghadhabu za Allah juu yako. Si ulimkera hivi punde, sadaka ulioitoa inazima hasira yake Allah, badala ya kukukasirikia hasira yake inaondoka kwa sababu ya kutoa kwako sadaka katika njia ya siri. Ndugu zangu Waislamu, si hilo peke yake, sadaka ina tabia ya hata kufuta madhambi ya mtu. Allahu akbar. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kuwa sadaka moja ya kazi yake, moja ya maajabu yake, huzima, hufuta kabisa madhambi ya mtu. Na kama nilivyotangulia kusema, mimi na wewe ni mwingi wa kukosea sana mbele ya Allah kila sekunde na kila dakika. Kipi alichokisema Bwana Mtume na yapi aliyoyasema Bwana Mtume, na ni hadithi ipi, na imekuja katika kitabu gani, na hadithi nambari ngapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad, na hadithi hii ipo katika kitabu gani na kwa nambari ipi? Nenda kaangalie kitabu cha Sahihu Targhibi wa Tarhib ukurasa 938. Msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema, wassadaqatu tutfiu lkhati'ata kama yutfiu lmau nnara, na sadaka siku zote huzima makosa ya mtu, hupooza makosa ya mtu, huzima makosa ya mtu kama ambavyo maji yanavyozima moto. Naam, makosa yetu ni kama vile moto wenye kuwakawaka.
Maji yake ya kuzima ni sadaka zetu. Hivyo basi, Muislamu, jiwekee desturi wewe, watoto wako na familia yako, muwe mnatoa sadaka. Wallahi alazim, ninaapa kwa yule aliyemtuma Muhammad kwa haki, lau Waislamu kwa wingi wetu katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji la gharama, tungejiwekea kila mtu kutoa shilingi 100 kwa mwezi, ni buku 3 kwa shilingi 100 kwa siku, kwa mwezi ni shilingi 3,000. Wallahi alazim, Uislamu ungefika mbali zaidi, zaidi ya ulivyofika katika nchi yetu hii. Kwa wingi wetu tungekubaliana kila mtu shilingi 100 kwa siku, utatoa kila siku au utatoa 3,000 kwa mwezi. Chukua watu milioni 1 tu, shilingi 3,000 kwa mwezi. Wajane wasingepata tabu, mayatima wangepata makazi na chakula. Vijana wa Kiislamu wengi ambao ndoto zao za kusoma zimeishia njiani wangeendelea na masomo ya dini na dunia, tungefika mbali kupita kiasi. Lakini kwa sababu wengi wetu ni mabakhili, ni wazito wa kutoa, hatuna mipango mizuri, hatuna ramani nzuri, letu sio moja. Akisimama mtu akahimiza hilo anatuhumiwa ni mpango wa mjini huu, anataka kupiga, na ndio maana hatufiki mbali. Na kwa taarifa yako, sadaka yako utakapoitoa kabla ya maskini kupokea, fukara kupokea, mjane kupokea, yatima kupokea, shekhe kupokea, imamu wa msikiti akapokea kwa niaba ya Allah, Allah mwenyewe anaipokea. Bibi Aisha anasema aliposikia hadithi hii, hatoi sadaka isipokuwa lazima izungushie zile pepa za zawadi, vitambaa vizuri, anaipuliza mafuta ya miski, alafu ndo anampa muhusika. Aisha mke wa Mtume, mama wa waumini, kwa nini sadaka ndogo kama hii unahangaika, kitambaa kizuri unakizungushia, unapuliza? Anasema hamjasikia Bwana Mtume akisema sadaka hii kabla ya kupokelewa na muhusika anaipokea Allah. Sitaki Allah aipokee isipokuwa hali ya kuwa inanukia. Waislamu, kama hili bado halikutoshi, hebu njoo usikilize hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyotuelezea ya kuwa akhera jua litasogezwa karibia na vichwa vyetu. Umbali baina ya vichwa vyetu na jua ya Allah ni maili 1 tu. Sasa hivi jua liko mbali na sisi takriban maili milioni 92 na nukta kadhaa, maili milioni 92 na nukta kadhaa. Na angalieni joto la Dar es Salaam sasa hivi, tazameni kila wakati najifuta na tishu uso wangu na mwili wangu unavuja majasho. Jua liko mbali nasi maili milioni 92 na nukta kadhaa. Akhera ukifanya mkono jua unaligusa. Na ndio maana Bwana Mtume kasema siku hiyo majasho yatawatoka watu kadri ya matendo yao. Kuna ambao majasho yao yatakuwa kama bwawa, mtu amekanyaga jasho lake kama bwawa, majasho yatakufikia katika magoti yako. Yani manake wewe kidogo afadhali majasho yako yameishia kwenye magoti, madhambi yako kidogo afadhali. Kuna ambao yatafika mpaka kwenye kiuno, kuna ambao mpaka kwenye shingo, koromeo. Akifanya hivi kidogo anameza jasho lake hivi, anameza jasho lake. Kuna ambao watamezwa kabisa na majasho yao. Hao ndio wenye uvundo mkubwa wa madhambi mengi sana. Sasa akhera, Allah ameahidi kuna watu maalum atawaepusha na msukosuko wa jua kali, atawapa vivuli. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi amesema watu wa aina 7 Allah atawapa kivuli siku ya Kiyama. Mimi sipo katika hadithi hiyo. Hadithi yangu ambayo leo nataka niwasomee kuonyesha kuwa sadaka yako unayoitoa itakuwa ndo kivuli chako siku ya Kiyama. Kama ulikuwa unatoa sana, shekhe, una bonge la kivuli. Kama mzee wa kiduchu, Basi sadaka ni ndogo tu, sawa na mkono wako huu ndio kivuli chako. Sijui itakusaidia nini kivuli kama hichi. Katika Musnad ya Imamu Ahmad kwa nambari 568, Bwana Mtume anasema kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda baina nnas, kila mtu siku ya Kiyama tukiwa tumefufuliwa uchi wa nyama peku kabisa, hatuna viatu, kule chini sote mkono wa sweta hatujatairiwa. Naam, tutarudi kwenye hali hiyo Kiyama. Jua ni kali kupita kiasi, kila mtu ya Rabbi nafsi. Mtume Muhammad anasema kila mtu sadaka yake ndio itakuwa kivuli chake kutokana na msukosuko wa jua. Toa sana sadaka upate kivuli kikubwa sana kitakacho kuepusha na kukuokoa na msukosuko wa jua la Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie khutba yangu niseme ya kuwa Qur'ani tukufu na Uislamu kwa ujumla unatuambia ya kuwa kuna utoaji wa aina mbili sadaka mbele ya Allah. Kuna utoaji wa sadaka kwa siri, na tumeona hadithi iliyopita sadaka ya siri huzima ghadhabu ya Rahmani. Walidhalika katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1423, Sahihu Muslim hadithi nambari 1031, Bwana Mtume anasema watu wa aina saba Allah atawapa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake yeye tu. Miongoni mwa hawa saba, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, ni mtu ambaye ametoa sadaka, fa akhfaha, kwa siri ya hali ya juu, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka mkono wake wa kushoto haujajua kulia imetoa kiasi gani. Anafanya hivi, mkono haujui. Wangapi leo ukitoa sadaka unaenda kutangaza, bwana mwanangu, unamwona jamaa yule juzi alikuja dukani akanipiga rungu, nimemsaidia bwana, kazidi kuombaomba. Shekhe, sadaka yako imeishia pale, kwako imekula na kwa Mola wako haikufika. Ukimsaidia mtu fanya siri, Allah atakufichia na wewe siri zako. Kwa hiyo aina ya kwanza ya sadaka, utoe kwa mkono wa kulia kiasi ambacho kushoto usijue kulia imetoa nini. Aina ya pili ya sadaka, yafaa kutoa sadaka wazi. Jamani, tuna harambee ya kujenga msikiti, wenye laki waje, mimi natoa laki, sio ria na wala si makosa. Kwa nini? Lengo lako unataka kuamsha na kuhimiza wale wengine. Nachukua aya ya Qur'ani sura ya pili Al-Baqara aya nambari 271, Allah anasema in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, mkitoa sadaka wazi wazi ili kuhimiza na wengine, hiyo ni neema kubwa mbele ya Allah. Wa in tukhfuha, na mkiificha, watutuha alfuqaraa, na mkawapa mafukara kwa siri, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. Ukitoa sadaka wazi wazi kwenye harambee kwa lengo la kuhamasisha wengine, maana mwingine akishambiwa mbele ya watu fulani, leo unatoa ngapi, ni chuma hatari, ni bolted nut, ni nati iliyokosa spana ya kufungua. Wapo Waislamu kama hawa, mimi nawaita mabolted nuts, lugha yetu ya Temeke. Ni nati ambayo hakuna spana, nenda dunia nzima hakuna spana inaweza kufungua bolted nuts. Lakini akisimamishwa mbele ya watu fulani, unatoa ngapi, ile haya na aibu asije kumbuka, atatoa. Uislamu umefanikiwa, lengo limetimia. Mkitoa sadaka waziwazi, hiyo ni neema kubwa, na mkisema muwape mafukara kwa siri, hiyo ni kheri kwenu. Kwa hiyo ukitoa kwa siri ni kheri, ukitoa dhahiri shahiri kwa nia ya kuhamasisha wengine ni neema kubwa kabisa. Kwa kumalizia Al-Baqara hiyo hiyo 274, Allah anasema alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, hakika wale wanaotoa mali zao usiku na mchana, usiku na mchana.
Sirran wa alania, wakatoa kwa siri na kwa dhahiri. Falahum ajruhum inda rabbihim, hao wana malipo yao mbele ya Mola wao mlezi. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu siku ya Kiyama na wala hawatahuzunika. Watakaotoa mali zao usiku na mchana, muda wote, kwa siri na kwa dhahiri, malipo yao wayatarajie kwa Mola wao mlezi. Na akhera, wakati watu wote wana presha, wao hawatakuwa na hofu wala huzuni, kwa sababu wamejijengea akhera yao kupita kiasi. Waislamu, namalizia kwa kusema ya kuwa Ijumaa iliyopita niliwaomba tununue tenki moja kwa ajili ya msikiti huu. Cha kushangaza, na uwingi wa watu na msikiti wa ghorofa mbili mpaka nje mnajaa, zilipatikana 350,000 zikatolewa kwa ajili ya matumizi ya msikiti iliyowekwa kwa ajili ya tenki 100,000. Na kuomba kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya Uislamu, kama una mzazi wako ametangulia mbele ya haki, usiondoke leo mpaka umnuizie na umtolee sadaka. Tenki ni sadaka jaria, inamimina watu kwa maji wanaochukua udhu, wengine wataogea, wengine watakunywa. Maji ni sadaka bora sana katika dunia hii. Na kuomba leo zipatikane milioni hizo kwa ajili ya sadaka ya tenki kwa ajili ya msikiti huu. Na yote haya ni kwa ajili yenu, kwa uwingi wenu, msipate taabu katika kuchukua udhu. Tuwe na desturi ya kusimamia nyumba za Allah. Misikiti kisha jengwa na wafadhili wanatuachia sisi. Umeme leo, wewe ni shahidi, uko juu kupita kiasi. Nani atanunua umeme wa misikiti yetu? Mafeni ambayo atatusaidia sisi. Misikiti iliyoendelea ina IC. Huu pia unapaswa kuwekwa na IC na wewe. Angalau Ijumaa basi IC ziwashwe, sio siku zote. Chonde chonde Muislam, mali amekupa Allah. Umetoka duniani huna chochote, na wallahi utarudi kwa Allah hali ya kuwa huna chochote. Mpaka pete yako utavuliwa na mashekhe ili uondoke kwa Mola wako kama ulivyokuwa, na warithi watagombea mali yako na wewe hawatakusaidia chochote. Naomba leo kwa heshima na taadhima tupate tenki milioni 1 kwa ajili ya msikiti huu. Namwomba Allah amlipe kila ambaye ni mtoaji katika Uislamu. Ya Rabbi, waonyeshe muujiza wako wa kuwalipa duniani kabla ya akhera. Kila anayeguswa na Uislamu na Waislamu kwa ujumla, akawasaidia kwa mali yake au kwa elimu yake au kwa kauli yake au kwa cheo chake, ya Rabbi mbarikie maradufu hapa duniani, mpe furaha katika moyo wake na familia yake, muongezee kipato chake maradufu na maradufu, mfungulie milango yote ya kheri na milango yote ya riziki. Ya Rabbi, na wale maboltenati wale mabakhili, wape imani ya Rabbi, wape yaqini ya Rabbi, wape ikhlasi ya Rabbi, ili watoe katika dini yako ya Rabbi. Na wale wasionacho, maskini wa Mungu wanatamani kutoa lakini hawana, wape riziki ya Rabbi bighairi hisab, ili waweze kusaidia Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين، خصوصا منهم الأئمة الأربعة الخلفاء الراشدين. ارض اللهم عن أبي بكر الصديق، وارض اللهم عن أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وارض اللهم عن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وارض اللهم عن أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، آمين يا رب العالمين.
اللهم من أراد بنا وبإسلامنا وبدعوتنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.